Wangapi? Watu wengi sana. Na ndio maana Al-Imam Sa'id ibn Musayyib akasema, ma shay'un akhwafa indi minan nisa, hakuna kitu ambacho mimi kinanitia hofu na kiogopa sana kama wanawake. Mimi naogopa wanawake sana. Anazungumza maneno haya tayari kashatimiza umri wa miaka 84, wa huwa ibn 84 sana, wa qad dhahabat ihda aynayhi wa huwa ya'shu bil ukhra. Tayari manake ashatimiza miaka 84 na moja katika jicho lake lishapofuka, limebakia jicho moja, tena linaona kwa mbali, lakini anasema ma shay'un akhwafa indi minan nisa, hakuna kitu ambacho mimi ninakiogopa hapo ulimwenguni kama wanawake. Je, sisi tuko hivyo? Bali uhalisia tuko kinyume na haya. Wengi katika sisi ambao wanaokumbwa na fitna hizi za wanawake, utagundua ni kwa sababu ya kujikomba komba kwao. Mtu anaweza akamwangalia mwanamke kwa jicho la kuachilia tangu alipotokea mpaka anazama, anamaliza viungo, mara anaangalia hiki, mara kile, mara kile, na si mkewe, kakutana naye barabarani tu. Bali kuna watu wengine wanapozungumza na wanawake wanazungumza kwa maneno ya istirsal, wanajiachia kabisa, na wenda akachukua namba, wakachati, wakazungumza usiku pasina dharura yoyote. Bali kuna watu wana namba za wake wa watu, bali kuna watu wana namba mpaka namba za wake za watu wanazo, bali wanaotongoza wake za watu na kuwafisidi katika ndoa zao watoke. Alafu akikaa katika maskani huzungumza maneno ya kifadhuli kabisa, unajua mimi nina maradhi ya wanawake, mimi nina mtihani, siwezi kujizuia kwa wanawake, nina maradhi. Pumbavu kweli wewe. Kwa hiyo kwa kuwa una maradhi, basi unaona tiba yake ni wake za watu, sio? Wewe maradhi yako tiba yake ni wake za watu, sio? Sasa kama akili hii itakuwa ipo kwa kila mwanaume, hii dunia itakuwa ni dunia ya aina gani? Si itaharibika? Si itachafuka? Maana atatokea mtu mfano wako akakwambia mimi nimekuzidi maradufu, mimi ndo nina wazimu kabisa, siwezi kujizuia kwa wanawake, hata mama yako na dada yako pia mimi wananichanganya. Unasemaje? Utamruhusu? Acha ujinga. Fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa. Kama kweli una maradhi, acha munkar,